Tunaendelea Mheshimiwa Ngonyani.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Naibu Spika, naomba sasa swali langu namba 121 lipatiwe majibu ya serikali.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, serikali inaendelea kutafuta fedha kwa ajili ya kuanza ujenzi wa barabara ya Lumecha Londo Kilosa kwa Mpepo. Sambamba na hilo, serikali pia inatafuta fedha kwa ajili ya fidia kwa wananchi wote wanaostahili kulipwa fidia kwa mujibu wa sheria. Asante Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Ngonyani.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi ili niweze kuuliza swali moja dogo la nyongeza lenye sehemu A na B kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, ni miaka 17 sasa tangu serikali itwae maeneo ya pembezoni mwa barabara hiyo kwa wananchi na kwamba wananchi bado hawajapewa fidia. Je, serikali imejipangaje kufanya mapitio upya ya tathmini ili watakapokwenda kulipwa walipwe pesa kulingana na thamani iliyopo sasa? Mheshimiwa Naibu Spika, Waziri wa Miundombinu bajeti iliyopita alisimama hapa na kusema kwamba barabara hii inakwenda kujengwa kwa mtindo wa EPC plus F na kwamba barabara hii haijaanza kujengwa. Je, serikali ina mpango gani wa kuhakikisha kwamba barabara hii inaanza kujengwa badala ya hizi stori stori anazotupa sasa wananchi wa mkoa wa Ruvuma tunazichoka? Asante.
Mheshimiwa Waziri.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza nianze kujibu swali lake la kwanza Mheshimiwa mbunge, swali la A. Mheshimiwa Spika, sheria iko wazi. Ikishapita miezi 6 baada ya kufanya usanifu, wananchi hao wanastahili fidia, na kama imepita miaka 2 tunatakiwa tufanye kupitia tena kutafuta gharama za fidia kwa upya kabisa. Kwa hiyo kama miaka ni 17, mhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba ili kuwalipa wananchi hao fidia, manake zoezi hilo litarudiwa upya ili tuende na gharama ya sasa. Na kuhusu swala la pili Mheshimiwa mbunge, ambalo ni swala la ujenzi tofauti na fidia, nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba nishatoa majibu kwamba barabara zote zilizokuwa za EPC plus F utaratibu umetengenezwa wa namna ya kuzitekeleza tofauti na mpango uliokuwepo. Kamati ilishaundwa na tayari taratibu zinafanyika ili barabara iweze kujengwa kwa utaratibu mwingine tofauti na wa EPC plus F. Asante Mheshimiwa Naibu Spika.